We, leo Carol Kim ambaye ni mke wake Karangu Muraya ameamua kufunguka makubwa na kuweza kupost pale kwenye Facebook page yake na kisha akaweza kuandika hapo maneno ambaye yanaonyesha kwamba amekuwa akipitia mambo mengi na akawa anajiuliza kwa nini watu wamekuwa wakimtendea mabaya na kwa nini watu waweze kufanya hivyo. Na basi iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye akaunti ya Director Dasi, na kukaribisha kwa moyo mkunjufu uweze kubonyeza kidude cha subscription button na kisha uweze kuring kengele to turn on notification so that nikiupload video kama hizi unakuwa among the first people kuweza kujua ni nini ambacho kinaweza kuendelea. Na tunamfahamu vyema sana Carol Kim ambaye ni mke wake Karangu Muraya, na hii leo aliweza kujitokeza na kisha akaweza kupost picha yake pale Facebook na akaweza kuandika maneno yafuatayo: "Katoto kadogo hivi kapole, hata hakajapona kitovu, huwa mna katusi mhiki wa mikosi." Kwa hivyo Carol Kim aliweza kufunguka, akaweza kusema kile ambacho watu huwa wanamfanyia, akasema kile ambacho watu huwa wanamtusi, na akawa anajiuliza yeye tu ni mtoto mdogo, na akaweza kutukejeli pale akisema hata hakajapona kitovu, huwa mnakatusi muhiki wa mikosi. Na kwa hivyo alikuwa anajaribu tu kumaanisha kwa nini watu huwa wanamtusi, yeye tu ni msichana mdogo, si kwamba amekosea mtu ama ni mtu mkubwa, lakini watu wanakuwa na chuki, watu wanamtusi na kuweza kumzungumzia vibaya sana. Na pia kwenye comment section watu wakaweza kuzungumza, na kama kawaida wanawaambia kwenye comment section ndio kuna information, ndio kuna udaku, ndio kuna everything. Kwa hivyo wacha tuweze kuangalia kwenye comment section watu waliweza kusema nini. In the meantime, kama hujasubscribe manze, ensure tu kwamba unaweza kusubscribe. Na tunaweza kufuliza moja kwa moja mpaka pale kwenye comment section, na kuna huyu ambaye anaanza na kusema katoto kanapea watu pressure hata hawajielewi. Alafu kuna mwingine hapa anaweza kusema unaona ni wewe unanitafuta na maneno, kairetu kanini kega gathaga, na akaweza pia kuendelea pale kwa lugha ya Kikuyu. Alafu kuna mwingine anasema na ndiko pia kanasemekana kanatumia. Aha, umeona hiyo comment. Alafu pia kuna mwingine anasema hapa cool all it down, waliokusema watakusalimia kwa heshima, same people different characters. Alafu kuna mwingine anasema hapa taimagini, if only they know the kind of a person you are, no ni how. Alafu kuna mwingine anasema nini? Anasema ati mchawi, waliona wapi mchawi mrembo hivi? Shindwe sana we. Alafu kuna huyu anasema Carol Kim, I Carol Kim love you for one reason. The way you handle your issues, when I grow up I want to be you. Na kisha akaweza kuweka pale emoji za love. Na kisha kuna mwingine akaweza kusema kwamba nasoma hii post na ile sauti ya Minister Peshi. Na kisha mwingine anasema sasa unafanya nicheke kwa soko hadi watu wananiangalia. Na kuna huyu ambaye pia anasema mtoto na unajua kutumia. He? Haya, mwingine anasema katoto kanapea adults pressure mbaya. Alafu mwingine anasema sorry mom. Mwingine anasema nini? Kuna zile zimeandikwa pia kwa lugha ya Kikuyu na sina ile accent ya kuweza kusoma vizuri, lakini mnaweza kuziona pale kwenye screen. Kuna mwingine anasema ni vizuri umeanza kucope na facts that you can never change what people think about you. Aha, alafu kuna mwingine anasema mimi haka katoto naweza kaficha kwangu just to make sure hawajakatusi tena Carol Kim. Huyu anasema anaweza kuficha haka katoto kwake ndio wasiweze kukatusi tena. Na kuna mwingine anasema Nita Agruki, sijui ni Kikuyu. Kuna mwingine anasema pole haki. Mwingine anasema haha, hata huwa na kuhurumia sana. Na mwingine anasema mimi sitawahi kutusi kamamu, I swear. Mwingine anasema woi mso. Mwingine anasema Carol Kim si ni pole. Aha, mwingine anasema na vile kako na roho safi. Mwingine anasema woye. Mwingine anasema Carol Kim, akaendelea hapo kwa lugha ya Kikuyu. Alafu mwingine akaweka tu pale emoji. Mwingine anasema sijui nini. Yaani Kikuyu pia watu wameweza kucomment na Kikuyu. Mwingine anasema katoto hodari.
Brown skin. Alafu na mwingine anasema na kanaambiwa kanajua. Mwingine anasema huyo ako nyuma amesema he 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 on dada Sarah's voice. Alafu kuna mwenye anasema pole mtoto wa Kenya hawakosi la kusema, ebu nipe hiyo sweta. Huyu anataka apewe sweta. Na mwingine anasema na hata hakajapona kitovu bado. Kwa hivyo watu wameweza kucomment hapa, wanaweza pia kufanya utani, wanaweza kumwambia Carol Kim aendelee kukua hivyo, wengine wanampongeza anajua kuhandle issues, na wengine wanaweza tu kumsifia, na wengine wanasema, huyu Florence anasema hata hawaoni maziwa haijakauka kwa mdomo. Mwingine akasema pole toto, na mwingine akasema ni ka cute sana. Alafu mwingine anasema hata Mungu anajua ni wewe umenitafutia maneno ndio nicheke Carol Kim. Aya, mwingine anasema na vile ni ka cute. Aya, mwingine anasema umesahau ka soft spoken na kapenda bure haka kairetu Carol Kim. Mwingine anasema washindwe, go girl go. Aya, mwingine anasema waambie wakumeze. Aya, mwingine anasema like who does that. Mwingine anasema wivu na njaa. Na comments zilikuwa mingi. Comments watu waliweza kucomment comments mingi sana, na pia kama una maoni yako kuhusiana na kila ambacho Carol Kim aliweza kupost, anasema kwamba yeye ni mtoto tu mdogo, hata kitovu ijapona. Kwa nini watu hupenda kumtusi? Kwa nini watu hupenda kumtusi? Unaweza kuachilia tu maoni yako pale kwenye comment section, na unaona kwamba kuna watu wanasema kwamba at least Carol Kim ameanza ku understand, like anajua hawezi change mind ya watu, so ameanza kuelewa, anawaignore, anawaassume. Na kuna mtu amesema comment kama hiyo na akasema aendelee kukua hivyo kwa sababu people will always say anything no matter the situation. Aha, hebu tuone tena nani mwingine. Kuna huyu anasema unapiganga mikosi gani ukuje unipigie hii yangu ya mashida. Carol Kim Jokiria Mitamboin hivyo. Mwingine anasema pole dia, jipe nguvu, wewe ni strong woman. Alafu kuna huyu anasema strongest people I know Tonduma, akiendelea kwa Kikuyu we. Mwingine anasema pole toto. Mwingine anasema ni madhie. Mwingine anasema the only people who abuse you are those who decided to inherit other people's enemies. Na mwingine anasema siwezi hate mtu hata simjui we at least. Na mwingine anasema pole Carolina. Mwingine anasema wanaulizanga katoto kapole nini yaki, waachane na katoi ka mzee Kimani. Alafu mwingine anasema hii weekend tunakula chapo ama mukimo, love you girl. Aya, Carol Kim akaweza kumuuliza mnataka nini? Aya, mwingine akasema Carol Kim, ebu ni connect na Karangu Muraya mtu wangu auze manhood, auze manhood tuomoke, I don't mind. Aha, anyways tunarudi lesson za chapo lini? Aya, Carol Kim akasema mlete home. Kwa hivyo guys, unaweza achilia pia maoni yako pale kwenye comment section ili tuweze kujua una yepi ya kusema, na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nami ama kama hujaweza kusubscribe bado kwenye account hii, ensure kwamba unaweza kusubscribe na uring kengele to turn on notification so that nikiupload video zingine kama hizi unakuwa among the first people to get to know what is happening. Na washukuru sana, thank you so much for 3000 subscribers. My name is Director Dasi. Bye bye.